لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Rahimallahu walidayk.
ويطعمون الطعام على حبه، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم
صل وسلم وزد وبارك
على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Ahsant, ahsant, jazakallahu khairan.
Jazakallahu khairul jaza. Hivi sasa tutafuatilia na marsia tutakayosoma mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fasayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Bismillahi naanza ya msiba kueleza, ya msiba kueleza. Salawatu na fuatiza, thawabu kujichumia, thawabu kujichumia. Msiba ulitokea katika historia, katika historia. Wakuuliwa dhuria wa Mtume Hashimia, wa Mtume Hashimia. Mauaji ya kutisha na yenye kuhuzunisha, kweli inakirihisha kila tunapoyasoma, kila tunapoyasoma. Aliuliwa Husaini sharifu wetu peponi, sharifu wetu peponi, mtukufu mwenye shani, mauaji ya kinyama, mauaji ya kinyama. Kauliwa na kaumu wote hao madhalimu, wamemuudhi rahimu, motoni wataingia. Hata wana wake pia hawakuwahurumia, waliwafanya kulia kwa mateso alowapa. Watu hao wenye dhambi walitia moto kambi, na watoto wa sodhambi vibaya waliwafanya, vibaya waliwafanya. Na sahaba wa Husaini weupe na hata joni walichinjwa kama nyani bila hata ya huruma. Husaini alibakia peke yake kasalia, vitani akaingia Wapinga haramia. Wengi walijitokeza, mawe walivurumiza, mawe walivurumiza, mishale ya kuumiza mwilini ilimjaa, mwilini ilimjaa. Chini alipoanguka, roho yake ilitoka kwa Mola wake hakika ndipo ilipoendea. Farasi walizilenga, mwili wakaukanyaga, lilikuwa kubwa janga, vibaya wakaufanya. Si huzuni hiyo pekee, nyingine aina yake, walikata kichwa chake kwa panga bila huruma, wakakipeleka Shamu kwa Yazidi mdhalimu. Mungu atawahukumu na motoni kuwatia. Mmoja wa makhaini alimuona Huseni, mmoja wa makhaini alimuona Huseni ana pete kidoleni, nzuri inavutia, nzuri inavutia. Kwa nguvu aliitaka, kavua haikutoka, kidole akakikata, kwa pangani nawambia. Mkubwa msiba ulowafika sahiba, walopendwa na habiba, mtumi wetu karima. Huseni na wake Aila waliteswa Karbala, palipo tabu mahala, Mola atawalipia, Mola atawalipia. Sote tunahuzunika haya tunapokumbuka, madhambi yasofichika walowafanyia kauma, walowafanyia kauma. Mola watie laana waovu waloyafanya, waovu waloyafanya. Usiwaingize janna Wazidishie adhabu, adhabu kisha adhabu, wazidishie adhabu, adhabu kisha adhabu, wote walio ratibu unyama wakaufanya. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa tutamwomba Ustadhi Yunus aendelee na kasida.
Ahsante Ustadh Khalid, jazakallah.
Shukran.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ali Muhammad.
ثانية بأعلى أصواتكم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
زينب في الطفوف تنادي يا ابن أم صبعت فؤادي. زينب في الطفوف تنادي يا ابن أم صبعت فؤادي. وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا. جواب جواب. زينب في الطفوف تنادي يا ابن أم سبعة فؤادي. وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا. ليتني مت قبل الحسين، فهو قد كان إنسان عيني. رضت الخيل منه دلوعا، وأخوه قطيع اليدين. يا له منظرا من رآه يسكب الدمع في المقلتين. ليت عيني ما رأت في الأغادي. بالإمام جده خير العباد، وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا. يا أخي من يعيل اليتامى بعدما فقدوك إماما. إن لي مهجة تتلاظى، إن لي مقلة لن تناما. كنت أحيا بعز ولكن بعدك العيش أمتى ظلاما. لم أجد بعدك في العيش مرادي. كنت ركن قلبي فانهار ذا عمادي. وحسينا وغريبا وشهيدا، حسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا. كنت آمل في أن تعودا حاملا في يديك البنودا، فإذا حكمة الله شاء أن ترى في العراء وحيدا. يا لها محنة ألمتنا إذ فقدناك ظلا لذيذا، هكذا بعدك أمسانا جميعا، وعلى دفع ضلالنا نستطيع. وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا، وحسينا وغريبا وشهيدا. زينب تنادي، زينب تنادي، يا أبا الفضل مددي مولى، يا أبا الفضل مددي مولى، يا أبا الفضل مددي مولى. محمد وآل محمد سوا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mashaallah, mashaallah. Tumpe salawat Ustadh Yunus.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Tena Allahumma
صل على محمد وآل محمد.
wa ali Muhammad. Sasa tutamkaribisha Ustadh Ayub tupe maelezo kidogo kuhusu maneno yote tuliyoyazungumza mpaka hivi sasa. Tutamkaribisha na salawati kubwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naomba tusome Surati al-Mubarakati al-Fatiha kwa ajili ya marehemu wetu wote, mu'minina na mu'minat, muslimina and muslimat. Surati al-Mubarakati al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Yeah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad.
Ndugu zangu mliohudhuria katika majlisi hii ya kuadhimisha daraja na kukumbuka kifo cha Imam Hussein na kuzungumza sira yake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe siku zote pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atujalie tuwe na ahli albaiti wake na masahaba wema, na atujalie tuwe ni wenye kwenda katika siratal mustaqima insha Allah Ta'ala. Katika sera ya Imam Hussein maarufu kama Abi Abdillah, Hapa pana mengi ya kujifunza katika sera ya mtukufu huyu. Tukizungumza sera, tunazungumza maisha yake, tunazungumza biography yake, tunazungumza mwendo wake, tunazungumza tabia zake, tunazungumza akhlaki yake. Tunataka kumjua yeye ni nani, alikuwa na nasaba gani, alinasibiana vipi na Mtume sallallahu alayhi wa ali, na nini kilichompata yeye, kwa sababu leo katika ulimwengu tunaoishi wa Kiislamu tunaona Waislamu wamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna kundi la tatu, lakini makubwa mawili. Kundi la kwanza ni lile linalosema tuomboleze kifo cha mjukuu wake Mtume Imam Hussein, kwa sababu yeye ni mjukuu wa Mtume, na sio tu mjukuu wa kawaida, bali ni mjukuu aliokwenda katika sera ya Mtume. Sasa kifo chake kisipite kimya kimya, lazima kizungumzwe na watu wajue kilichopita, wapate kujua msimamo wake, wachukue maamuzi, kwa sababu kuna mafunzo mengi katika maisha yake bwana mkubwa huyu. Wengine wanasema la, hakuna haja, kwa sababu Qur'ani imesema tilka ummatun kad khalat, huo ni umma ambao ushapita, laha ma kasabat walakum au walakum ma kasabtum, wao wana yao walioyafanya na nyinyi mna yenu mnayofanya. Sasa hili kundi la pili nasema hakuna haja sisi kuzungumza habari ya historia wala kujua, na kundi la tatu limekaa kimya, hawana kauli juu ya haya. Lakini hili kundi la pili ambalo sasa hivi tukitazama linaonekana linapata nguvu kwa sababu ya kuwafikishia watu dhana ya kwamba umma uliopita umepita, hamna haja ya kuzungumza yoyote yaliyopita. Hili kundi la pili limefanya makosa kidogo, kwa sababu katika hii aya hii wanayokoti tilka ummatun kad khalat, huo ni umma uliopita, una walioyafanya na nyinyi mna yenu mlioyafanya. Aya inaendelea ikisema wala tusaluna, nyinyi hamtoulizwa, nyinyi hamtakuwa masul amma kanu, juu ya yale waliokuwa wameyafanya. Yaani manake nini? Mwenyezi Mungu hakusema wala tasaluna, nyinyi msiulize habari zao. Mungu anasema wala tusaluna, nyinyi hamtaulizwa juu ya walioyafanya. Lakini hakusema msiulize, hakusema msifatilie, hakusema msijaribu kujua nini kilichopita, kwa sababu katika Qur'ani tunaona kuna msingi mkubwa sana wa sisi kufuatilia matukio ya kihistoria. Mwenyezi Mungu ametaja habari ya mitume waliopita, kataja habari ya Nabii Adam, kataja habari ya watoto wawili wa Nabii Adam. Watoto hao walikuwa wakijulikana nani na nani? Habil na Kabil. Sisi tumejuaje habari hii? Si iko kwenye Qur'ani? Tumejua habari ya watoto wa nabii, mmoja kamuua mwenzake. Ingelikuwa tilka ummatun kad khalat, huo ni umma umepita, Mwenyezi Mungu asingetaja habari ya Habil na Kabil. Si hivyo tu, Mwenyezi Mungu ametaja habari ya Nabii Nuhu. Sio Nabii Nuhu tu peke yake, na mke wake mmoja ambaye alikuwa mbaya. Kataja na habari ya kijana wake wa kiume ambaye alikataa kumsikiliza baba yake akaghariki. Mwenyezi Mungu kataja habari ya Musa alayhi salam na Firaun na mengineyo mengi, visa mbalimbali, mpaka katika Qur'ani mwenyewe anasema nini katika sura Tauba? Laqad kana lakum fi qasasihim ibra, mna nyinyi ibra, mna nyinyi mafunzo, fi qasasihim, katika visa vyao, katika matukio yaliyopita ya historia. Sasa tukisema sisi tusiulize, tusifuatilie, tusitake kujua, inamaanisha pia sisi hatutaki kujua Qur'ani. Kwa hiyo nikasema hili kundi la pili kidogo limeteleza. Tunachotakiwa sisi tuzungumze, tunachotakiwa sisi tusome yale yaliyopita, na hasa ikiwa kuna ushahidi wa Qur'ani, kuna ushahidi wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa sasa, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, pana mafunzo makubwa ya kuzingatia.
Sasa tukizungumza habari ya Imam Hussein, habari yake ni ndefu sana, na muda tuliokuwa nao si muda mrefu, na naamini wengi wetu tumesikiza mengine. Kwa hiyo leo tutafanya fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika kukumbusha kunamfaa mtu mu'min. Tuanze na Imam Hussein. Huyu Imam Hussein alikuwa nani? Tunapata kujua kwamba Imam Hussein anaitwa Hussein bin Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo moja kwa moja jina lake ni Hussein mtoto wa Ali. Ali gani huyu? Ali mtoto wa Abi Talib. Ali bin Abi Talib alikuwa ni mtoto wa ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani Mtume Muhammad alikuwa na ndugu zake, alikuwa na baba zake. Baba yake Mtume akiitwa Abdullah, na katika baba zake wengine ambao ndio maami yake Abu Talib alikuwa ni mmoja. Sasa Abu Talib akawa na mtoto, na mtoto mwenyewe ni Ali. Ali akaja akamuoa Fatima binti Rasul, binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo kutokana na Ali na Fatima ndio akazaliwa Imam Hussein. Na si Hussein tu, kazaliwa kaka yake kwanza Hassan. Na haya majina makubwa, tazama leo ulimwengu wa Kiislamu wote kuna mahasan wangapi? Kuna mahusein wangapi? Hassan na Hussein, majina haya yametokana na wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tunapozungumza habari Imam Hussein, tunamzungumza mtu ambaye alikuwa ni maarufu katika historia na wa karibu sana na Mtume, bali ni mjukuu wake Mtume, ndugu yake Imam Hassan, dada yake Imam Hussein na Imam Hassan akiitwa Zainab. Ndio tumesikia hapa Ustadh Yunus jazahullahu wa Ustadh Khalid jazahumullahu lahuma khaira, Mwenyezi Mungu alipe kheri kwa hayo waliyosema, pamoja na kiraa kizuri kilichosomwa na ustadh wetu Mbarak. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri insha Allah. Bibi Zainab ndio dada yao Imam Hassan na Hussein, na vile vile Bibi Umm Kulthum. Sasa hawa ni watoto watukufu ambao wamelelewa katika nyumba tukufu. Kila walichokifanya kina faida na sisi katika maisha yetu ya leo kuyajua au kukijua hicho walichokifanya. Kwa hiyo tunapomzungumza Imam Hussein, tunamzungumza mjukuu wa karibu kabisa wa Mtume, kama tutakavyoona baadhi ya hadithi zilizotajwa kwamba Imam Hussein sio mtu wa kawaida, yani mwepesi mwepesi wa sisi kuweza kusema kwamba hakuna haja ya kumzungumza. Huyu ni mtu muhimu. Alizaliwa lini Imam Hussein? Especially kwa vijana wadogo, young audience ambao mko hapa, haya ni mambo muhimu sana ya kuweza kuyafuatilia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Kiingereza wanasema if you do not know your history, basi wewe you are gone. Kama haujui historia yako utakuwa ni mtu mwenye kupotea. Ndio wanasema leo Marekani, ukienda Marekani, watu wengi wa Marekani ambao asili yao ni Waafrika, Afro Americans, hawa maskini hawajui, wengi wao hawajui historia kwamba wametoka nchi gani. Ni kweli ni Waafrika, lakini wametoka nchi gani? Historia yao ilikuwa vipi mpaka wakafika kule? Wanajua tu kwamba walitekwa wakawa watumwa, wakaenda wakauzwa, baba zao wakafanyishwa kazi katika mashamba, mwisho wake wakakombolewa, wakaishi kule. Lakini ukimuuliza umetoka wapi Afrika, hajui. Sasa ndo wanakuwa confused, na ndio kwa sababu hiyo wengine ile kuwa hawajui identity yao na history yao, wanaingia katika mambo mengi mabaya mabaya ya kulipiza kisasi na kufanya mengine mabaya kwa sababu ya kutokujua historia yao. Sisi kama Waislamu, hasa vijana, lazima tujue historia yetu, kwa sababu tunaishi katika nchi ambazo Waislamu leo ni wachache. Ikiwa hatuna connection na mwanzo wa historia, tutaweza kupotea. Sasa ndo tunazungumza habari ya Imam Hussein ili tupate kujua kwamba la, na sisi haya tunayoyafanya yana msingi wa kihistoria. Imam Hussein kazaliwa tarehe 3 ya mwezi wa Shaaban katika mwaka wa 4 wa Hijra. Tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka wa 4 wa Hijra. Tunaposema mwaka wa 4 wa Hijra, maana yake ni kwamba Mtume alipohama kutoka Maka akaenda Madina, alikaa mwaka wa kwanza Madina, Mwaka wa pili Madina, mwaka wa tatu Madina, mwaka wa nne ndipo alipozaliwa Imam Hussein. Sasa Imam Hussein ni mtu muhimu sana katika historia ya Kiislamu. Kuna ikhtilafu mara nyingine katika masala ya kihistoria hapa na pale, lakini hii ndio kauli mashuhuri. Sasa ukitazama tarehe hii aliozaliwa Imam Hussein, jiulize alikufa lini, utapata kujua kwamba Imam Hussein alikufa katika siku inayojulikana kama Ashura. Siku ya Ashura ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Tarehe 10 siku ya Ashura ndio Imam Hussein amekufa, kafa kwa kuuliwa kinyama kama tulivyosikia utenzi hapa ukisomwa, na ilikuwa ni katika mwaka wa 61 wa Hijra. Sasa ukijiuliza aliishi miaka mingapi Imam Hussein katika hii dunia, itabidi uchukue 61 to take away 4, itabakia miaka mingapi? 57, miaka 57. Kwa hiyo Imam Hussein kaishi katika hii dunia kwa umri wa miaka mingapi? 57. Yaani kafa bado kijana. Labda katika mjumuiko wetu wako watu wameshapita miaka 57 katika maisha yao ya dunia. Imam Hussein kauliwa, tena kifo chake kibaya. Kwa hiyo inabidi tutazame habari hizi ili tupate kujua yaliyompitikia. Kama tulivyosema, wazazi wake, baba ni Imam Ali. Tukisema Imam Ali tunazungumza Muislamu wa kwanza kumfuata Mtume, kama tulivyofundishwa Afrika, wa kwanza kusilimu Afrika tumefundishwa, wa kwanza kusilimu katika watoto alikuwa Ali bin Abi Talib. Wengine wanasema kwa wanaume. Wa kwanza kusilimu kwa wanawake alikuwa nani? Khadija, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tukitazama hiyo kauli inayosema wa kwanza mwanamme au wa kwanza katika watoto wa kiume aliosilimu alikuwa Imam Ali. Huyu ndo baba yake Imam Hussein. Yaani tukizungumza habari ya Imam Hussein tunazungumza baba yake ni mtu ambaye alikuwa wa mwanzo kuitikia mwito wa ujumbe wa Uislamu ulioletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama yake nani? Kama tulivyomtaja ni Fatima binti Rasul. Fatima binti Rasul ni Fatima mtoto wa Bibi Khadija. Khadija ni yule mwanamke aliyokuwa tajiri kuliko wanawake wote katika bara Arabu, sio Maka peke yake. Arabian Peninsula hakukuwa mwanamke tajiri kama Khadija. Alikuwa na akili nzuri sana. Ni Khadija aliokuwa mwanamke wa kwanza kusilimu baada ya kusikia ujumbe umeletwa na Mtume. Yeye Bibi Khadija katika watoto waliokuwa nao, pia hapa pana ikhtilafu, lakini tunasema watoto waliokuwa nao, Bibi Fatima ndio aliobakia kuwa hai, akawa pamoja na Mtume katika maisha yake, na ni Bibi Fatima huyu binti Rasul mwenye sifa mbalimbali, sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisai ahli aljanna, ummu abiha, na majina yote aliyopewa na sifa zote alizokuwa nazo. Yeye ni mwanamke bora kuliko wanawake wengine wote. Yeye huyu Bibi Fatima ndiyo mama yake Imam Hussein. Sasa Imam Hussein kazaliwa katika nyumba ambayo inaitwa Baitul Wahi, nyumba ya wahi. Jibril akija kumtembelea Mtume kumpa habari ya wahi, mara nyingi akimkuta katika nyumba ya Imam Ali na Bibi Fatima. Jibril akija na habari zikiwafikia Waislamu zikianzia pale. Hii ni nyumba tukufu, nyumba iliyodumu katika ibada, nyumba ambayo haijawahi kushuhudia maasi, nyumba ambayo Mtume akiipenda, akisafiri Mtume ilikuwa nyumba ya kwanza au nyumba ya mwisho anayoiaga ni hii, na akirudi kutoka safari ya kwanza anayotembelea ni hii. Hii ndio nyumba aliozaliwa ndani yake Imam Hussein, nyumba tukufu. Imam Hussein siku alipozaliwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa habari, alikwenda nyumbani kwa Bibi Fatima akasema, nileteeni mtoto wangu, mleteeni mtoto wangu. Je, Imam Hussein alikuwa ni mtoto wake? La, alikuwa ni mjukuu wake, grandson wake.
Lakini anasema leteeni mtoto wangu. Alipoletwa akamwadhinia, Allahu akbar, Allahu akbar, kama ilivyokuwa desturi, watoto wetu wakizaliwa tunawaadhinia katika sikio lao la kulia, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amemwadhinia Imam Hussein katika sikio la kulia, akakimu swala katika sikio la kushoto, ili maneno ya mwanzo atakayoyasikia mtoto yawe ni Allahu Akbar. Kisha Mtume akalia. Yule mwanamke alomleta mtoto huyu Hussein kwa mjukuu, kwa babu yake, alikuwa akiitwa Asma. Asma akamtazama Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini unalia? Akasema, nalia kwa sababu ya mtoto wangu huyu. Asma akasema, lakini huwa walidu saa, walidu asaa, amezaliwa sasa hivi ya Rasulullah, mbona unamlilia? Akasema, huyu atakuja kuuliwa na watu waovu. Mtume kalia siku ya mwanzo kuzaliwa kwa Imam Hussein. Sasa hapo pana funzo kidogo. Mara nyingi sisi tunapokwenda katika majlisi, wanapozungumza habari ya msiba wa Imam Hussein, tunaona watu wanalia. Mara nyingine tunashangaa wanalia nini? Hasa sisi tuliotoka Afrika, kulia kwetu machozi yetu yako mbali sana. Kulia kwetu si kitu rahisi, kwa sababu tunaishi katika culture nyingine kama za Kimasai, mwanamume halii, analia mwanamke, mwanamume hawezi kulia, sababu wewe lazima uonyeshe ushujaa, wewe you are a man, man. Sasa utalia vipi kama unalia kama mwanamke? Tumelelewa katika culture hiyo. Lakini kumbe mtume wetu Al-Habib Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye kalia, akilia mtume, kumlilia mtu, nitakuja kusema mimi why should I cry? Mtume kalia, na yeye ndo afdalul khalqi, afdalul bashar, sayyidul anbiya, sayyidul rusul, yeye ndio bwana wa mabwana, bora wa mitume wote, kalia kumlilia Imam Hussein. Tukiwaona watu wengine wanamlilia Imam Hussein, jamani, hakuna aibu kwenye kumlilia Imam Hussein, kwa sababu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini alipomchukua mtoto baada ya kutoa machozi, akamwambia Asma. Asma alikuwa rafiki yake Bibi Fatima, akamwambia usimwambie Fatima. Kwa nini? Asema kwa sababu ndo kwanza amejifungua, ndo kwanza amejifungua. Sasa akijifungua anakuwa na hali ambayo sio kawaida. Mtu mwanamke akijifungua wakati ule anahitaji kusaidiwa, hapewi tena habari ya kuhuzunisha. Akasema sawa. Siku ya saba Imam Hussein, siku ya saba akafikisha, leo umri wake ni siku 7, kuna mambo anatakiwa kufanyiwa. Mtume akaja nyumbani tena akasema, nileteeni mtoto wangu. Akaletwa. Mtume kumpokea tena akalia katika siku ya saba, na akazungumza akasema, haya ni mambo ambayo yatakayokuja kutokea. Mimi nasema kwamba huyu atakuja kuuliwa na atauliwa na watu ambao hawa watakuwa wametoka katika mila yangu. Mtume kalia siku ya saba, kisha baadaye akamnyoa nywele Imam Hussein. Ni mustahab, somo tunalolipata, mtoto akizaliwa zile nywele siku ya saba anatakiwa anyolewe, ndio sunna ya Mtume. Kisha Mtume akatoa sadaka kuwapatia maskini kwa uzito wa zile nywele. Nywele si nzito, yani uzito wa nywele, nywele nyepesi, lakini katoa sadaka. Kisha akachinja kondoo. Kondoo yule tunaita nini sisi tukimchinjia mtoto? Hakika. Ile hakika kaifanya Mtume. Akachukua paja, paja, nyama nzuri katika mnyama, akasema hii mpelekeeni yule bibi alomsaidia kumfungulisha Bibi Fatima. Tazama sunna ya Mtume, hakutoa tu nyama watu wote wale, akasema yule mwanamke yule nas alomsaidia Bibi Fatima mpelekeeni paja hili, asante yake. Kisha Ndio akaitwa jina Hussein, kapewa jina. Kwa hiyo haya yamefanyika katika siku ya saba, kaitwa jina Hussein, kanyolewa nywele, pakatolewa sadaka, pakachinjwa mnyama, nyama ile hakika ikaliwa na ikatolewa kupewa yule mwanamke aliyomsaidia Bibi Fatima. Haya siku ya saba yamefanywa kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Sasa tunaona katika vitabu wanasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika siku ya saba, Allahumma inni as'aluka fihima, ewe Mwenyezi Mungu mimi ninakuomba kwa ajili yao hawa wawili, Al-Hasan wal Hussein, Hasan na Hussein, ma sa'alaka Ibrahimu fi dhurriyyati, dua aliyoiomba Ibrahim kwa familia wake. Allahumma inni uhibbuhuma, ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi ninawapenda, wa uhibbu man yuhibbuhuma, na ninampenda yule atakayewapenda hawa wawili. Wal'an, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba walani, man yubghidhuhuma, yule atakayewabughudhi, mil as-samai wal ard, ujazo wa mbingu na ardhi. Dua ya mtume hii ambayo ameizungumza na kuiomba mtume wetu. Sasa tukitazama katika sera yake Imam Hussein tunakuta kwamba aliishi na babu yake mtume kwa muda wa miaka 6, kisha mtume akafariki. Anapoishi kijana miaka 6 na babu yake, mnajua namna gani maisha yanavyokuwa. Watu huja wakasema babu, na wenye babu mnajua, wenye mababa, mkipata mtoto mnaona namna gani babu anavyomdekeza mtoto wake. Kwa hiyo wakaanza kuzungumza watu, lakini mtume hakuwa akimdekeza Imam Hassan wala hakumdekeza Imam Hussein. Kakaa nao miaka 6, kila mara akiombea dua. Jamaa mliokuja katika hadhara hii mnampenda Imam Hussein, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na hii ni ishara ya kwamba mtume anawapenda. Kwa nini amesema mpende yule anayewapenda? Sasa mtakapokuja mkaacha shughuli zenu mkakaa kwa ajili ya Imam Hussein au Imam Hassan, ni kuonyesha mapenzi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko na nyie. Kakaa miaka 6, Mtume akafariki katika mwaka wa 11 wa Hijra, na Imam Hussein akaendelea kulelewa na baba yake Ali bin Abi Talib. Si tu kwamba malezi ya Mtume alikuwa akimlea Hassan na Hussein, bali mara kadhaa Mtume kaja nyumbani kwa binti yake, nyumbani kwa Ali, akiwaambia niachieni mimi nifanye kazi za nyumbani. Rasulullah. Kwa nini? Nasema kwa sababu mna majukumu mengi, masuhulia mengi, akiwasaidia kuwalea watoto hao. Na hii inaonyesha sharaf. Ingelikuwa watoto hawa si watoto adhim, Mtume asingefanya chochote katika kuwatazama. Sasa tukitazama tunakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna fadhail nyingi ambazo amezungumza juu ya watoto wake hawa. Tumezungumza pale nyuma kwamba kawaita hawa ni watoto wake, kamuita Imam Hassan ni mtoto na Imam Hussein ni watoto wake. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Ibnu Abil Hadid Al-Mu'tazili. Ibnu Abil Hadidi alikuwa msuni, na si tu msuni, akifata madhehebu yanayoitwa Mu'tazila. Masuni wamegawanyika katika sehemu mbili, kuna wanaofuata fikra za Mu'tazila na kuna wanaofuata fikra za Ashaira. Hawa wanaofuata fikra za Ashaira ndio wengi. Mu'tazila wanasema kila kitu sisi lazima tutumie akili, tukipime kwa akili, tusifatefate tu. Ashaira wengi wanasema mradi iko hadithi imesema basi tutaifuata. Mara nyingine wanasema usiulize ulize, wewe fuata hivyo hivyo ilivyosema. Mu'tazila wameenda tofauti. Ibn Abil Hadid Al-Mu'tazili alipata kukiona kitabu kimekusanya khutba za Imam Ali, barua za Imam Ali, misemo ya Imam Ali, kinachoitwa Nahjul Balagha ambacho wengi wenu mshakiona. Ibn Abil Hadid akaamua, mimi hiki nitakitia sherhe, nitakiongezea maneno nikifafanue, kwa sababu maneno ya Imam Ali ni maneno makubwa. Sasa ana sherhe yake inaitwa Nahjul Balagha, Kama sharahahu Ibnu Abil Hadid Al-Mu'tazili. Yeye katika swala la utoto wa Imam Hasan na Imam Hussein, je, wanaweza kuwa ni watoto wa Mtume? Hawa ni wajukuu. Ameeleza maneno haya yafuatayo, anasema fa in qulta, ikiwa we utauliza, ayajuzu, je inafaa an yuqala lilhasani walhusein waladihima abna rasulillah wa wuldi rasulillah wa dhurriyati rasulillah wa nasli rasulillah, je inafaa, wa alaikum salam, kuitwa hawa ni watoto wake, hawa ni katika familia yake, hawa ni kizazi cha Mtume, inafaa hiyo? Ibn Abil Hadidi anasema qultu, nitasema mimi naam, inafaa kuitwa hawa ni watoto wa Mtume. Anasemaje? Lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu samahum, Mungu amewaita. Yaani nini? Mungu amewaita kuwa wao ni watoto, alafu anatoa ushahidi. Anasema katika Qur'ani, katika sura Al-Imran aya ya 61, aya inayoitwa kama Ayatul Mubahala, Mwenyezi Mungu amesema faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu kawaita Imam Hasan na Hussein kama ni watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Kiswahili tunasema hivi, ikiwa Mungu kawaita wale watoto, itakuwaje wewe na mimi tukose kuwaita kuwa ni watoto wake? Mungu kashawaita ni watoto. Na si hivyo tu, kuna hadithi inayosema Mtume anasema kila kizazi cha mtu yoyote kinaendelezwa na watoto wake wa kiume. Wanaume, watoto wenu wa kiume ndio watakaoendelezea majina yenu. Mtume anasema ila kizazi changu kitaendelezwa na binti yangu Fatima na Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na ndio maana Mtume akija nyumbani kwake akisema, nyumbani kwa Bibi Fatima na Imam Ali akisema, nileteni watoto wangu, sababu Mungu kashawaita ni watoto. Aya 61 sura ya 3 sura Ali Imran. Kwa hiyo tukitazama tunaona Imam Hasan na Hussein walikuwa na fadhail kubwa. Katika miongoni mwazo mwenyewe Mtume anasema, man ahabbani, mtu yoyote anayenipenda mimi, wa ahabba hadhaini, na anayewapenda wawili hawa, nani na nani? Imam Hasan na Hussein, wa abahuma, na anayewapenda wazazi wake, nani na nani? Fatima na Ali. Wa abahuma, na anayempenda baba yao, wa ummahuma, na anayewapenda au anayempenda mama yao, kana mai, huyo anayewapenda atakuwa pamoja na mimi. Anayesema nani huyu? Mtume atakuwa na mimi fi darajati fil janna yauma alqiyama, atakuwa pamoja na mimi katika daraja yangu, yani atakuwa na mimi huko nitakapokuwa siku ya Kiyama, huyu atakuwa na mimi. Sasa ukitizama fadhail za Imam Hussein unakuta ni nyingi ambazo Mtume amezieleza katika sehemu mbalimbali. Na tukirudi katika kumlilia Imam Hussein, tunaona swala hili limekuwa siku hizi ni kubwa. Ukizungumza kidogo habari ya Imam Hussein utaambiwa mashia hao wanamlilia Imam Hussein. Nini mashia? Hivi mashia. Lakini jamaa, Imam Hussein mjukuu wa Mtume, mtoto wa Mtume, tukimlilia nafuata kama tulivyosema sera yake. Iko hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Ridha alayhi salam. Imamu Ridha ni imamu wa 8, Ali bin Musa ar-Ridha, katika familia Mtume, wajukuu wa Mtume hawa. Anasema innal muharrama, hakika mwezi wa Muharram kama huu ambao tuko ndani yake, shahrun, ni mwezi, kana ahlul jahiliya, walikuwa watu katika zama za ujahilia, yuharrimuna fihi alqital, wamekataza kabisa vita visipiganwe katika mwezi wa Muharram. Watu gani? Makafiri. Katika zama za ujahilia walikuwa hawapigani vita. Fastahallat au fastuhillat fihi dimauna, lakini katika mwezi wa Muharram damu yetu sisi kizazi cha Mtume ilifanywa kuwa halali.
Wahutikat fihi hurmatuna, hishma yetu na cheo chetu kikavunjwa. Wasubia fihi dhararina, wakatekwa katika mwezi huu mtukufu wa Muharram familia zetu. Wanisauna, na wake zetu au wanawake wetu wakatekwa katika mwezi huu. Wa udhrimat niranu fi madharibina wantuhiba ma fiha min thiqlina walam tur'a lirasulillahi hurmatun fi amrina. Hapa mwisho, haikuchungwa heshima wala cheo cha mtume katika familia yake katika mwezi wa Muharram. Anasema hii ndio sababu ukaona katika mwezi wa Muharram kizazi cha mtume waliokuja baada ya Imam Hussein walikuwa ukiingia mwezi wa Muharram kwao ni huzuni. Sasa leo ukiona watu wengine wanasema bana, sisi hatufanyi sherehe katika mwezi wa Muharram, ni kwa sababu hiyo. Na huyu Imam Musa Ali bin Musa Ridha ni mtoto wa Imam Musa Al-Kadhim. Musa ni mtoto wa Jaafar Sadiq alayhi salam. Jaafar Sadiq mtoto wa Muhammad al-Baqir alayhi salam. Muhammad al-Baqir ni mtoto wa Imam Zainul Abidin As-Sajjad Ali ibn al-Hussein, mtoto wa Imam Hussein, mtoto wa Imam Ali, mjukuu wa Mtume. Huyu aliyosema maneno haya ni katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaposema sisi Muharram ni mwezi wa huzuni, tunaichukua kauli hii kwa uzito kwamba hakika ilikuwa ni siku ya uzito. Sasa tuje kwenye masala ya kihistoria. Nini kilichopita mpaka Imam Hussein akauliwa katika mwezi wa Muharram, katika siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi huu mtukufu? Tunaambiwa falamma mata Muawiya fi nisfi min shahri Rajab sana 60 min alhijra jalasa Yazid majlisa abihi wa badaa bitaqwiyati sultanihi wa badaa bitaqwiyati sultani fakataba ila alwalid ibn Utba ibn Abi Sufyan wa kana waliyan ala almadina min qibali Muawiya. Muawiya alikufa katika tarehe 15 ya mwezi wa Rajab mwaka wa 60 Hijiria. Mtume kafa mwaka gani? Mwaka wa 11 Hijiria. Muawiya kafa mwaka wa 60 Hijiria. Kwa hiyo pamepita miaka mingapi hapa? 50. Baada ya kufa Mtume miaka 50. Muawiya akaja akatawala Waislamu, akawa yeye ndo khalifa. Tukichukua kwa upande wa Kisuni, khalifa wa kwanza alikuwa Abubakar, khalifa wa pili Umar, khalifa wa tatu Uthman, khalifa wa nne Ali bin Abi Talib, khalifa wa tano. Sasa hapo wametofautiana, wengine wanasema ilikuwa ni Imam Hassan, mwingine Muawiya. Muawiya, tuchukue Muawiya kwa mujibu wa fikra za Kisuni. Mashia wana tofauti, wao wanasema maimamu ni 12, wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, wa mwisho ni al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Sasa alipotawala Muawiya, vitu alivyovifanya ni kuhakikisha wale waliokuwa karibu na Ali bin Abi Talib, kwa sababu ndio walikuwa hasimu wake mkubwa, mpinzani wake mkubwa, lazima wawekwe pembeni, na mtoto wake Imam Hassan ikawa hivyo hivyo. Alipokufa Muawiya, Yazidi akatawalishwa kuja kuwa ndo mtawala wa Waislamu. Yazidi huyu alipokaa akaamua, mimi ili nikae katika sulta, katika uongozi, lazima nihakikishe nimewa neutralize wale ambao ni mahasimu wangu. Kwa hiyo akaamua, akaandika barua ila Walid bin Utba bin Abi Sufyan, kwa Walid mtoto wa Utba, Utba mtoto wa Abu Sufyan. Yazidi yeye ni mtoto wa Muawiya, Muawiya ni mtoto wa nani? Abu Sufyan. Sasa Walid alikuwa amefanywa ni gavana katika mji wa Madina. Yazidi akachukua barua akamwandikia gavana wake katika mji wa Madina. Barua inasema nini? Amma ba'd, baada ya salamu, fakhudh Husaina, hakikisha umemchukua Hussein, wa Abdallah bin Umar, na Abdallah bin Umar bin Abi bin al-Khattab, Abdallah bin Umar bin al-Khattab, Wabna Zubair, Abdallah ibn Zubair bin al-Awwam, bil bai'a, hakikisha umechukua kwao bai'a. Bai'a maana yake nini? Kiapo cha utiifu. Unaenda kumpa mkono kiongozi, unamwambia mimi nakusupport, sitoweza kukuacha. Yazid anamwambia Walid, nenda hakikisha umechukua bai'a kwa Imam Hussein, umechukua bai'a kwa Abdallah bin Umar, umechukua bai'a kwa Abdallah ibn Zubair. Laisa fihi rukhsa, hakuna ruhusa kwao hata yubai'u, mpaka wakupe bai'a. Hawana ruhusa hawa ya kuacha mpaka watoe bai'a. Waman imtanaa alaika, yoyote atakayekataa kukupa bai'a, kukupa support, fadrib unuka, mkate kichwa chake. Na nini? Wab'ath birasihi ilayya, na uniletee kichwa chake mimi. Jamaa, haya maneno mazito. Yazid yuko tayari apelekewe kichwa cha hawa watu waite watoto wa kiswahaba, na wote ni wazito, lakini uzito wao haumfikii uzito wa Imam Hussein, kwa sababu Mtume amesema maneno aliyosema na aya zimemtaja Imam Hussein, anasema wakikataa kukupa bai'a wamalize na umtumie vichwa vyao. Sasa ilipofika hii barua, falamma wasala rasul, alipofika yule mpelekaji wa barua akamfikishia Walid. Walid akaamua haya, waite hao. Abdallah bin Zubair akakimbia, yeye hakwenda. Abdallah bin Umar akakubali kutoa bai'a. Imam Hussein akaitwa usiku, njoo utoe bai'a, utoe kiapo cha utiifu. Alipopata hii habari, kwanza akawaita watu jamaa zake, ndugu zake, akamwambia jamani, twendeni, hapa kuna matatizo. Mkisikia mimi nimeingia ndani napiga kelele, basi na nyinyi mjitayarishe mje, lolote litakalotokea muwe tayari tayari. Wakenda usiku. Alipofika ndani, anamkuta bwana mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam. Marwan huyu aliwahi kufukuzwa wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina. Kwa nini? Alikuwa ni mtu mwenye tabu tabu, yani mwenye kuchonganisha chonganisha. Mtume akaamua mfukuze huyu, mtoeni Madina. Hakuwahi kurudishwa wakati wa ukhalifa wa Abubakar, wala Umar hakumrudisha Madina, lakini ilipofika Uthman ukhalifa wake akaamua kumrudisha. Sasa huyu Marwan ibn al-Hakam anamwambia Al-Walid, bwana, usimwache Hussein asitoke hapa bila ya kutoa kiapo cha utiifu. Kidogo Walid kwa Hussein, yani anajiuliza vipi nitamforce mjukuu wa Mtume. Yakapita maneno, wakaambizana maneno makali makali, mwisho Imam Hussein akasema, mimi siwezi kukupa bai'a usiku. Kwa nini nikupe usiku halafu nikupe bai'a hii kwa kificho? Wacha tufanye it in public. Kwa nini iwe ni private? Akamwambia siwezi kutoa kiapo hiki. Sasa Marwan akajua akitoka Imam Hussein bila kumpatia kiapo Walid ndio kwisha tena. Ni hapo palipopita maneno baina ya Imam Hussein. Imam Hussein akamwambia, wewe leo, wewe uliofukuzwa wakati wa Mtume una kauli leo ya kutaka kuniambia mimi nitoe bai'a? Sasa Imam Hussein alayhi salam akasema maneno haya, akasema ayuhal amir, ewe amiri, wewe gavana, inna ahlu baiti nubuwa, sisi ni watu wa familia ya utume, wa maadinu risala, na sisi ndio asli ya ujumbe ule uloletwa kwetu, wa mukhtalafi malaika, sisi nyumbani kwetu malaika walikuwa wakiteremka na kupanda wakati wa mtume. Wa bina fataha Allahu, ni kutokana na sisi mtume Mwenyezi Mungu ametufungulia ushindi kwa kupitia kwetu kwenye Uislamu. Wa bina yakhtim, na kutokana na sisi Uislamu ndio utakapofikia mwisho, kwa sababu yule kiongozi wa mwisho atatokana na sisi, naye ni nani? Al-Imamu Al-Mahdi Al-Qaimu Al-Muntadhar ajjala Allahu farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Imam Hussein akamwambia, sikiliza Walid, wa Yazid, huyu Yazid rajulun, ni mtu fasiq, mtu muovu. Sio tu hivyo, sharibul khamr, Yazid anakunywa pombe, qatilun nafsi almuhtarama, anaua nafsi zilizokuwa haramu kuua, mu'linun bilfisq, anafanya uovu wazi wazi, sio kama anajificha. Jamaa, kuna watu sisi sote tunajua mara nyingine mtu anafanya madhambi yake unajificha usionekane, lakini Yazidi akifanya wazi wazi anasema mu'linun bilfisq. Na nini sasa conclusion? Anasema wa mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi Huseni siwezi nikampa bai'a mfano wa mtu kama Yazid. Maneno makubwa, akusema wa mithli la yubayi'u Yazid, wa mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi hauwezi kumpa mfano wa Yazid bai'a, sio Yazidi tu, na yoyote atakayekuwa mfano wake mimi siwezi kumpatia kiapo cha utiifu. Na ndo hapo akasema walakin nusbihu wa tusbihun wa nandhuru wa tandhurun ayuna ahaqu bil khilafati wal bai'a, wacha tukae asubuhi ingie, alafu tutajua nani ndo mwenye haki ya uongozi baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma kharaja alayhi salam maa ashabihi wa mawali, akatoka hakutoa bai'a, akafatana na wale waliokuwa nao. Sasa ilipokuwa Imam Hussein ameshatoa maneno yake haya, ikawa sasa tena mambo yameshaharibika, Madina hapakaliki. Yazid alipopata habari, ikawa lazima huyu Hussein vyovyote itakavyokuwa atoe bai'a, ama sivyo muue, tushaamua. Na ndo hapa sasa Imam Hussein akaamua kutoka Madina. Hii tumesema mwaka gani ilikuwa? Mwaka wa 60 mwezi wa Rajab, eh? Tarehe 28 Imam Hussein alayhi salam akatoka katika mji wa Madina. Lakini kabla ya kutoka hapa, wanahistoria wanatupa maneno ya kusikitisha. Wanasema Imam Hussein alayhi salam alipotazama katika mji wa Madina, amekwenda akazungumza na watu waliokuwa karibu wenye kufahamu historia, akawaambia, jamaa, Yazidi ndo ashatawala, huyu ameamua kuwatia nguvu, kuwaforce watu wote kumpa bai'a. Nawaambia hivi, mimi natoka, nimepata habari Iraki kuna watu wako tayari kunisupport kwa ajili ya kushika ukhalifa wa Uislamu. Sasa nyinyi nawaambia mimi natoka, yoyote anayetaka salama afatane na mimi, lakini mkibakia hapa pana matatizo. Hawakumsikia wengi, wachache wakaamua kutoka naye. Wengi walikuwa katika familia yake wakafatana naye Imam Hussein. Lakini kabla ya kutoka sasa, Imam Hussein siku anaaga, akaenda katika msikiti wa Mtume. Alipomaliza kuswali, akaenda kwenye kaburi la babu yake. Sisi tunaenda kwenye kaburi la Mtume kumzuru Mtume, yeye ameenda kuzuru kaburi la babu yake. Kaburi anamuaga Mtume ndo mara ya mwisho. Akalia Imam Hussein katika kaburi, kisha akapitiwa na usingizi kidogo. Alipoamka akasema, nimemuona Mtume ananambia, ewe Hussein, baada ya muda si mrefu na wewe utatujoin sisi, utajiunga na sisi. Imam Hussein akalia, akatoka akaenda katika kaburi la mama yake Bibi Fatima Zahra, naye amezikwa Madina, akalia. Kisha akatoka pale akaenda katika kaburi la ndugu yake Imam Hassan, akalia pia, manake walikuwa ni watu wenye kupendana. Sasa anaondoka, hatarudi tena. Imagine wewe una fursa ya kumtembelea baba yako, ndugu yako, mama yako, unaenda ukatoa salamu ukiwazuru katika makaburi yao. Leo serikali au mtu mwovu anakufosi, sasa lazima utoke, hautapata tena fursa ya kwenda kufanya ziara ya makaburi. Imam Hussein akatoka yeye na watoto wa ndugu zake na ndugu zake na dada yake Saida Zainab na walokuwa wanampenda Imam Hussein katika maswahaba zake wote, wakaanza msafara, wanaelekea wapi? Maka. Wakafika Maka, ilikuwa ni katika mwezi aidha tarehe 29 au 30, lakini ndio mwezi wa Shaaban umeshaingia. Imam Hussein akakaa pale Shaaban, akakaa mwezi wa Ramadhan, akakaa mwezi wa Shawwal, akakaa mwezi wa Dhulqa'da, Kisha Shawwal, baada ya Shawwal mwezi gani? So Rajab katoka, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Miezi mingapi? Miezi mitano. Na mwezi wa Dhulhijja ulipofika, alikuwa ameshaamua kufanya hija. Siku ya tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja ndio siku ambayo watu wanatoka sasa kwenda kujitayarisha kwenda kuanza siku ya Arafa, ni kesho tarehe 9. Imam Hussein alayhi salam akatoka, badala ya kuendelea na hija, amepata habari Yazid amewatuma majasusi waje wamuue Maka. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema waman dakhalahu kana amina, yoyote anayeingia Maka atakuwa katika amani. Yazidi hakujali hayo, aliamua mmalize, kwa sababu huyu atatuletea tabu, utawala wetu hautakaa sawa sawa. Ndipo hapo Imam Hussein alipojua hakika nitauliwa, hata kama niko katika Al-Kaaba nitauliwa, akaamua lazima nitoke. Ile hija yake alikuwa ameinuia, akaamua kufanya umra, sababu hija alishazifanya za wajibu, alishaifanya moja na nyingine, akaamua kuibadilisha ikawa ni umra, akaamua kutoka. Hapa kuna masala muhimu ya kuzungumza nayo, sallallahu Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa uko katika dharura kama hii ya Imam Hussein, utauliwa kama Imam Hussein alivyokuwa. Hija ushafanya, damu yako isimwagike Maka. Kuna mwanya wa kutoka toka. Na ndio Imam Hussein alipoamua kubadilisha ile hija iwe ni umra, akaamua kutoka sasa kuelekea Iraq. Kule kuna support kubwa. Maka ishatekwa, Yazidi na akashapeleka watu wake, haina tena mwelekeo ule uliokuwa uko zamani. Imam akatoka na watu, lakini katika kipindi chote cha miezi mitano nini alichokuwa akikifanya? Alikuwa akiwafahamisha watu, jamani, Yazidi uko hivi, Yazidi anakuja kwenye utawala, mambo yatabadilika, tuwe makini. Habari hii akiizungumza mpaka watu wakawa wako tayari sasa kuanza kufanya mapinduzi. Ndipo Yazidi alipoleta jeshi lake kuja kuzima ile vuguvugu ya mapinduzi. Imam Hussein akatoka sasa kuelekea nchi ya Iraq. Kwa nini Iraq? Iraq, ndugu zangu, kuna historia kubwa. Iraq ndipo mahala palipokuja pakafanyika harakati nyingi za Kiislamu. Uislamu umeanzia Maka, ukakuwa Madina, Mtume kafia Madina, makhalifa wakaja wakatawala Madina, lakini baadaye vuguvugu za mambo ya harakati za Kiislamu zilihamia Iraq. Na ilikuwa ni katika ukhalifa wa Imam Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam na uimamu wake, ndipo alipoamua kwenda Iraq kupambana na jeshi katika vita vya Jamal. Baada ya pale Imam Ali akakaa Iraq, akafanya makao makuu ya jeshi la makao makuu ya dola ya Kiislamu yawe Iraq. Sasa watu wa Iraq walikuwa wanajua mambo yaliyokuweko katika umma wa Kiislamu. Hawa ndio waliomuita Imam Hussein. Imam Hussein akaamua kwenda. Wakati anatoka, Yazidi ashapata habari kwamba Imam Hussein anaelekea Iraq. Kule Iraq palikuwa na watu ambao tayari wamemwandikia barua Imam Hussein, njoo tutakupokea, njoo tutakuhami, njoo tutakufanya wewe ndio uwe kiongozi. Imam Hussein alipokuwa anatoka, mambo Iraq yamebadilika, lakini kabla hajatoka akamtuma mtoto wa ami yake ambaye anaitwa Muslim. Muslim alikuwa ni mtoto wa Akil. Akil na Ali bin Abi Talib walikuwa ni ndugu. Akil na Ali ni ndugu. Imam Hussein na Muslim ni watoto wa ndugu, ibni ammi yake. Akamwambia Muslim, nenda Iraq. Iraq kunaweza ikawa habari tunayosikia sivyo, hebu nenda katafute habari tujue mambo namna gani. Ndipo alipotoka Muslim akawachukua watoto wake wawili wadogo. Tunaambiwa mmoja alikuwa na miaka 8, mwingine labda miaka 10 au 9 au 11, wadogo. Akaamua kwenda nao. Muslim bin Aqil akifika Iraq anawakuta watu wa Iraq wako kweli tayari kumpokea Imam Hussein. Mwambie Ibni Rasulillah aje, tuko tayari kumpa kiapo cha utiifu. Lakini Yazid alipopata habari akabadilisha uongozi wa serikali yake katika nchi ya Iraq, akamtoa yule gavana, akamleta mtu anaitwa Ubaidillah ibn Ziyad. Huyu Ubaidillah bin Ziyad alikuwa ni mtu muovu, ambaye hajali kuua wala haoni chochote kibaya. Alipokuwa Ubaidillah bin Ziyad amepewa mamlaka, naye akabadilisha wale makomanda majeshi wake, akaamua kuwachukua watu ambao waliwaambia, bwana, mkija chochote kitakachofanyika mwe tayari, hakuna kurudi nyuma. Wakawa wako tayari. Imam Hussein anatoka, wakati yuko njiani, Muslim bin Aqil ameshikwa Iraq, akauliwa vibaya, watoto wake wale wadogo pia wakauliwa. Habari zikimfikia tayari yuko katikati ya safari. Imam Hussein hakuamua kusimamisha safari yake, akaamua kuendelea mpaka alipofika katika nchi ya Iraq, katika ardhi ya Karbala. Alipofika pale akazuiliwa na jeshi lililokuwa limetumwa na lililokuwa ni upande wa Yazid. Hao wakaamua kumbakiza katika ardhi ya Karbala, na ndipo hapo Imam Hussein alayhi salam, hadithi zinatuambia katika historia kwamba Imam Hussein alipofika pale Karbala, farasi alikuwa amempanda alikuwa hataki kuondoka. Kila akijaribu kumpeleka yule farasi hendi. Akambadilisha farasi yule, akapanda farasi mwingine. Farasi wa pili naye kila akimjaribu kwenda hendi. Akajaribu farasi wa tatu vile vile hendi. Akajiuliza, hapa kuna habari gani hii? Wanne hendi, watano farasi haendi, wa sita mpaka wa saba, wa saba pia akakataa. Imamu akauliza, jamani, hapa mahala panaitwa nini? Mtu mmoja akasema hapa panaitwa Al-Ghadiriya. Akasema sawa, hebu nipeni jina lingine. Wakamwambia hapa panaitwa Nainawa. Akasema hakuna jina lingine. Wakasema hapa panaitwa Karbala. Imamu aliposikia jina Karbala akanyanyua mikono akasema, Allahumma inna na'udhu bika min karbin wa bala. E Mwenyezi Mungu, nakuomba utukinge sisi na karb, mateso, wa bala na bala. Hapa mahala panaitwa nini? Karbala, mjumuiko wa maneno mawili, compound noun, karbun na bala, Karbala. Imam Hussein akawaambia, haya jamani, wote tuliokuja pamoja, teremsheni mizigo yenu hapa, jengeni mahema yenu hapa. Nawaambia, hapa ndipo vichwa vyetu vitakapobingirika, yani vitakatwa vianguke, vizunguke kama mipira. Hapa ndipo miili yetu itakapokatwakatwa. Hapa ndipo wanawake wetu watakapotekwa nyara. Hapa ndipo mahala ambapo watoto wetu watakapofanywa kuwa mayatima. Hapa ndipo tutakapozikwa na hapa ndipo tutakapofufuliwa. Ni hapa nimemsikia babu yangu Mtume akinambia kwamba wewe kifo chako kitakuwa mahala hapa. Hiyo ilikuwa mwanzoni wa mwezi wa Muharram. Imam Hussein kazuiliwa sasa, haendi mahali popote. Alomzuia na jeshi lake anaitwa Hur. Hur huyu kapewa amri, Hussein hana ruhusa ya kwenda mahali popote, mzuie hapa mpaka ije oda nyingine. Hur amemzuia Imam Hussein. Wamekaa pale, walikuwa na fursa ya maji. Maji nayo kuna mto unaitwa mto Furat, katika Kiarabu unaita Furat, Kiingereza unaita Euphrates. Mto huu ulikuwa wao wamefika mwanzo, wale wanajeshi walipokuja wakawaruhusu kunyweni maji, lakini ilipofika tarehe 7 ya Muharram, kwa hiyo imefika tarehe 1, 2, tarehe 2, 3, 4, 5, 6, 7, likatumwa jeshi kubwa na Ubaidillah bin Ziyad aliopewa amri na Yazid, mzuie Imam Hussein, funga maji. Kwa hiyo wakasukumwa jeshi la Imam Hussein na wale waliokuwa naye, hakuna maji. Wakakaa siku ya 7 ya Muharram, siku ya 8 ya Muharram, siku ya 9 ya Muharram hakuna maji. Jamaa, sisi tunaokaa Ulaya hali ya hewa nzuri, kipindi cha sama kidogo unaweza ukasikia kiu, lakini nenda Arabuni wakati wa kiangazi ujiulize kiu cha namna gani ikiwa huna maji siku moja. Imam Hussein na familia yake siku ngapi wamekaa bila maji? Siku 3 bila maji. Wamejaribu kuchimba kisima hapa, hakuna maji. Kichima pale, hakuna maji pale, mpaka siku ya 10 imefika. Siku hii ya 10 ilipofika sasa, Huru yule alomzuia Imam Hussein na wanajeshi wake akaona kuna kikosi kingine kimekuja, hawa wamekuja kuua. Akashangaa Huru akasema, mimi sikufikiria jamaa, mliponipa oda kwamba mzuieni Imam Hussein, sikufikiria kama mtakuja kupigana. Wakasema la la la, leo tumekuja kumaliza kazi. Hii ndio siku ya 10, siku ya Ashura. Kabla ya hapo kuna bwana mmoja alokuja sasa na hawa wanajeshi, akafanywa yeye ndio komanda, field commander wa pale. Anaitwa, jina lake huyu ni nani? Mtoto wa sahaba mkubwa Umar bin Saad.
Umar bin Saad.
Umar bin Saad, Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas sahaba, mtoto wake anaitwa Umar. Umar na Imam Hussein wamekuwa pamoja, miaka yao takriban ni sawasawa. Umar bin Saad kapewa amri, nenda bwana, Imam Hussein akikataa leo kutoa tena baia kumuunga mkono Yazid, maliza. Umar bin Saad kafika. Alipofika anatazama ile hali, anaambia Hussein, pelekeni watu, hakikisheni amekubali siku ya Ashura hii. Imam Hussein akipelekewa habari anasema la, mimi mfano wangu mimi siwezi nikamuunga mkono Yazid. Mara akaletwa mwanajeshi anaitwa alomchinja Imam Hussein alayhi salam, Shimr bin Dhi al-Jawshan. Shimr, huyu Shimri kaja kapewa oda, anaambiwa leo ikiwa Umar bin Saad mwenyewe pia ataleta wasiwasi, wewe kazi maliza. Lakini Umar bin Saad tuna funzo muhimu sana la kujifunza kutoka kwake. Umar bin Saad aliitwa na Ubaidillah bin Ziyad, akaambiwa, ewe Umar, tunataka kukupa kazi kesho, siku ya Ashura, kuna kazi kubwa ya kufanya, lakini jua kuna options mbili. Ukikubali kuifanya hii kazi unaenda motoni, ila jahim, to hell. Ukikubali kuifanya hii kazi wewe utaingia motoni. Option ya pili, ikiwa hutaifanya utakufa maskini. Kazi gani? Akaambiwa kesho tunataka uhakikishe umemuua Hussein bin Ali bin Abi Talib kama hatakubali kumuunga mkono Yazid. Jioni hiyo Umar bin Saad akasema, nipeni time, give me some time, wacha niende nyumbani nikafikirie. Akaambiwa, lakini ukikubali kumuua Rei, zamani Iran, hiyo Tehran, area ya Tehran na sehemu ya nje ilikuwa ikiitwa Rei, tutakufanya wewe uwe gavana wa Rei. Umar bin Saad akasema sawa, naenda nyumbani kufikiria. Akafika usiku, anasema sikulala, nageuka upande huu, nageuka upande huu, nafikiria ikiwa kesho nitakwenda kumuua Hussein, mimi ni motoni, ila jahim. Lakini kama sikumuua Hussein, maisha gani nitakayoishi hayana faida, sina chochote nitakachokipata. Anasema mpaka asubuhi usingizi hakuna. Unajua siku nyingine sisi pia ikiwa kesho una appointment kubwa, mara nyingine unakosa usingizi, sio? Sasa hii hapa ni akhira yake au ni jahannam yake? Umar bin Saad asubuhi akaamka akaenda kwa Ubaidillah bin Ziyad, gavana wa mji wa Kufa, akamwambia, bwana, nimeamua nitamuua Hussein ili niwe kiongozi gavana wa Rei. Halafu yeye mwenyewe akajidanganya, akasema katika maneno ya kishairi ya Kiarabu, akasema, wanasema wanadai kuna pepo na moto, wanasema wanadai kuna pepo na moto, na mimi nimeamua kumuua Hussein. Najua nikimuua Hussein nitaingia motoni, lakini nitamuua Hussein halafu nitatubia baada ya miaka miwili. Nitaomba tauba, Mungu atanisamehe. Baada ya miaka miwili nitatubu, atanisamehe. Tazama jamaa, Uislamu umetufikishia hapa. Kwa hiyo akaamua kuchukua kazi ya kwenda kumuua Imam Hussein siku ya Ashura. Yeye sasa ndo field commander. Wanazungumza watu na Imam Hussein, Imam Hussein anazungumza na watu. Hata ilipofika sasa salatu dhuhuri imeadhiniwa, watu waanze kuswali, Wakaamua, Umar bin Saad mwenyewe akachukua mshale wa kwanza akasema, shuhudieni enyi Waarabu wote kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kuutupa mshale huu kwenda katika kambi ya Imam Hussein. Imam Hussein anataka kuswali salatu dhuhur, mishale inakuja. Swala namna gani ataswali? Baadhi ya masahaba zake waliokuwa na roho ngumu wakasema lazima tumprotect Imam Hussein, mjukuu wa Mtume, haiwezekani ashinde kuswali. Wakawa wamemzunguka mpaka akimaliza kuswali. Wanahistoria wanatuambia akaswali swala inaitwa ya hofu. Swala ya hofu manake mnaswali haraka haraka ili muendelee na kazi nyingine. Waliokuweko baadhi yao wakapigwa na mishale wakafa. Imam Hussein aendelee kuswali. Baada ya hapo sasa ikawa watu wanatoka mmoja mmoja kwenda kupigana. Jeshi lililokuja la Umar bin Saad ni kubwa mara chungu mzima kuliko jeshi la Imam Hussein. Watu wangapi walikuwa kwa Imam Hussein? Tunaambiwa 72, labda 102, chini ya 150, wanawake na wanaume na watoto wote hawafiki 150, against jeshi la watu zaidi ya 10,000, wengine wanasema zaidi ya 10,000. Basi ilipofika sasa, mtu mmoja mmoja anatoka, masahaba Imam Hussein wanasema lazima tukakudefend. Kabla ya hapo, usiku wa kuamkia siku ya Ashura, Imam Hussein amewaita masahaba zake akawaambia, jamani, enyi ashabi, mimi najua hawa watu hawana tabu yoyote na nyie, tabu yao ni mimi. Sikilizeni, ondokeni usiku huu, nendeni, nawapa uhuru, mwende mtakapokwenda, na wallahi sitawalaumu. Walikubali kutoka, hakuna hata mmoja aliyokubali kutoka, wakisema yabna Rasulillah, sisi tukiondoka tutakwenda kumwambia nini mama yako Fatima Zahra? Yaani tumekukimbia wewe. Tutamwambia nini Ali bin Abi Talib baba yako? Tutamwambia nini Rasulullah babu yako? Tutamwambia kwamba sisi tulikuacha tukakukimbia. Mmoja akiitwa Muslim bin Ausaja, yeye Muslim akasema, ewe Hussein, sikiliza nikwambie mimi maneno, ikiwa mimi nitauliwa kisha nitafufuliwa, kisha mwili wangu utakatwakatwa vipande vipande, kisha mwili wangu utachomwa moto, kisha mimi nitazikwa, halafu nitafufuliwa, nitauliwa nilivyouliwa mara ya kwanza ifanyike mara 70, mimi sitokuacha ewe Ibni Rasulillah. Imamu alayhi salam akawaombea dua masahaba zake hawa, akawaambia sijawahi kuona masahaba kama nyinyi, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kheri gani tunaipata kwa kuiona kwa hawa leo? Kila ukimtaja Imam Hussein unawakumbuka na ashabi zake. Assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladi al-Hussein wa ala ashabi al-Hussein. Hawa ndio masahaba wa Imam Hussein. Ambia hatuwezi kukuacha ya ibn Rasulillah. Tunaona wakasimama mmoja mmoja kumhami mjukuu wa Mtume. Alokwenda akauliwa, alokwenda akapigwa mshale, alokwenda akakatwa mwili wake vipande vipande, mpaka mwisho sasa wakabakia familia ya karibu ya Imam Hussein, watoto wake, mkubwa akiitwa Ali al-Akbar. Huyu akaja akamwambia baba, hali ilipofikia hapa ni pabaya, lazima nitoke. Imam Hussein anamwambia sasa, mtoto wangu natoka, naam, najua unakwenda kunihami, lakini wewe unajua wewe kwamba baba akiwa na mtoto, mtoto akamwambia baba, mimi nakwenda, na baba anajua harudi, unajua uzito gani na uchungu ulio? Akamwambia ndio najua baba. Akamwambia la, ufahamu wewe, lakini nenda. Akatoka kijana yule kwenda kupigana kumhami baba yake. Kutoka kufika katika uwanja wa mapambano, tunaambiwa alikuwa ni kijana hajafika hata miaka 30. Akapigana na wanajeshi mbalimbali akawaua wengi, lakini kiu kimemzidia, hana maji. Akarudi kwa baba yake, akaambia baba, umeona namna gani ninavyopigana kwa ajili yako? Akaambia naam. Akaambia lakini baba, sina maji, la ungenipa maji kidogo tu ningeenda nikazidi kupigana kukuhami. Imam Hussein alayhi salam anamtazama mtoto wake kijana, akaambia njoo, njoo karibu. Akaambia sogea. Akamsogelea, akaambia toa ulimi wako. Akautoa ulimi. Imam Hussein naye akatoa ulimi wake. Hakumwambia tazama, akamwambia haya. Alipougusa ulimi wa Imam Hussein, Mtoto akapiga kelele akasema, Allahu Akbar, baba yangu mimi sikujua kama wewe ulimi wako ni mkavu zaidi kuliko wangu. Yani manake nini? Kiu chako wewe ni kikubwa kuliko changu. Akatoka kwenda kupigana, na hapo akamfata baadhi ya maadui, mmoja akiitwa Murra bin Munkidh al-Adawi. Yeye akaja na upanga au mkuki ambao ulikuwa upande mmoja una mbao, akamvizia akamchoma, alafu akavunja ile sehemu ya mbao, sehemu ya chuma ikaingia ndani. Alipoanguka chini akatoa salamu kwa baba yake. Imaam Hussein akaja mbio kumwokoa kijana wake. Akija anamkuta ameweka mkono, amezuia upande mmoja, anamkumbatia kwa mkono mmoja. Imaam Hussein akamuuliza, nini, mbona imekuwa hivi? Kijana hasemi, hataki kumpa maumivu zaidi baba yake. Imaam Hussein alipotoa mkono akaona lile chuma liloingia, ule upanga au tuseme ndo mshale umeingia katika mwili wake, akajaribu kuutoa, ikawa ndo na damu zimetoka. Kijana huyu ikawa mwisho wake umefika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imamu akasikitika sana, lakini masikitiko yake makubwa yalikuwa alipobakia ndugu yake. Imaam Hussein alikuwa na ndugu anaitwa Abul Fadl al-Abbas. Huyu Abul Fadl al-Abbas ni mtoto ambaye baba yao ni mmoja, Imam Ali, mama yake alikuwa akiitwa Fatima al-Kilabia. Tunaambiwa huyu mama baada ya kuolewa na Imam Ali, baada ya kifo cha Bibi Fatima Zahra, alimuomba Mwenyezi Mungu amjalie azae watoto watakaokuja kumhami Imam Hussein, kwa sababu habari ya Imam Hussein ilikuwa imejulikana. Wakazaliwa watoto wanne. Ummul Fadl akawa yeye mtoto wake mkubwa ni Abul Fadl al-Abbas. Abbas siku zote alimlea mtoto huyu aje kumhudumia Imam Hussein. Abul Fadl al-Abbas ndo wa mwisho kutoka kwenda kumuhami Imam Hussein. Abul Fadl al-Abbas akatoka kuja kwa Imam Hussein, anamwambia, ya ibna Rasulillah, nipe ndugu yangu ruhusa nikapigane na hao watu na waweza hao. Imam Hussein akamwambia, la, watoto katika hema leo siku ya tatu hawana maji, wanawake siku ya tatu hawana maji ya kunywa, nenda katika mto Furat lete maji. Abul Fadl al-Abbas akatoka na farasi wake na kiriba cha maji, mkoba wa kubebea maji, akapigana na maadui mpaka akafika katika mto Furat. Alipoyajaza maji katika chombo kile alichokuja nacho, kisha akachota mengine tayari kuyanywa, lakini akasema, ewe nafsi, vipi wewe unywe maji haya ya baridi matamu, na ilhal ndugu yako Hussein amekaa leo siku ya tatu hana maji? Akayarusha na kuyamwaga pembeni, kisha akatoka kurudi na maji yale kuyapeleka katika kambi ya Imam Hussein. Alipokuwa njiani, wakamzunguka maadui, wakamzunguka kila pande, akapigana nao akawaua kadri aliowaua. Mwisho wake bwana mmoja akaja nyuma akampiga upanga katika mkono uliokuwa umebeba maji, akaukata mkono. Abul Fadl al-Abbas akayashika yale maji kwa mkono mwingine. Uchungu uliokuwaje huu? Umekatwa mkono lakini maji hujaachia. Akayashika kwa mkono mwingine, na huu pia ukafatwa mkono ukakatwa na wenyewe. Ilipokuwa maji yanataka kuanguka, Abul Fadl al-Abbas akayauma kwa meno yake, na huku anaendesha farasi bila mikono kwenda katika kambi ya Imam Hussein kuwapelekea maji. Hii ndio mission yake, iko katika akili yake. Wakati akienda, Umar bin Saad akasema, maji, maji yale hakikisheni hayafiki katika kambi ya Imam Hussein, ila tutakuwa tumeangamia. Wakayapiga kwa mshale, maji yakamwagika. Abul Fadl al-Abbas naye akapigwa mishale, ikawa sasa hawezi tena kwenda. Hapa wanahistoria wanasema, tazama, ikiwa mtu unaanguka, unataka kuanguka, mara nyingi ukiwa unaanguka unafikishia nini kwanza chini ya ardhi? Mikono yako ndio inafika kwanza. Abul Fadl al-Abbas hana mikono, alianguka moja kwa moja namna hiyo. Na katika kuanguka namna hiyo sasa hawezi tena, amekaribia kufariki, kashakatwa katwa. Abul Fadl al-Abbas akatoa salamu kwa ndugu yake, akamwambia, njoo niwahi ewe ndugu yangu. Alipofika pale Anamwambia, ewe imamu wangu, wewe ndio imamu wangu. Anamwambia Imam Hussein, niite ndugu yako, hata siku moja hujaniita kwa cheo najua. Lakini Abul Fadli hawezi. Wanahistoria wanatuambia kulikuwa kuna mshale mmoja umekwenda katika jicho la Abul Fadli al-Abbas wakati yuko ardhini. Imam Hussein alayhi salam amekuja. Hebu imagine jamaa, hana mikono, amekatwa katwa, mshale uko katika jicho lake. Kubwa ilikuwa ni kufikisha maji kwenye kambi ya Imam Hussein. Alipokuwa Imam Hussein anakaribia, haoni sasa vizuri, damu imemwagikia katika macho. Akauliza, nani huyo anayekuja kuniua kabla ndugu yangu hajakuja kuniona? Imam Hussein akamwambia, la, ni mimi ndugu yako, mimi Hussein. Akamwambia, ya Abul Fadli, pole, naona hali uliokuwa nayo, lakini hapa sipo mahala, lazima nikuchukue nikupeleke katika kambi. Abul Fadli al-Abbas akalia akasema, ewe ndugu yangu, ewe Hussein, usinipeleke katika kambi. Mimi nilikuwa nimeahidi nitapeleka maji kwa wanawake na watoto, naona aibu wewe kunipeleka huko. Akakaa katika hali ile mpaka roho yake ikatoka. Hapa Imam Hussein alilia sana, akasema, alana inkasara dhahri, alana qillat hilati, sasa hivi mgongo wangu mimi, uti wa mgongo wangu umevunjika, sasa hivi sina mbinu nyingine tena. Huyu nilikuwa najua namtegemea katika kupambana. Akalia akasema, hal min nasirin yansuruna, je, yuko atakayekuja kutunusuru? Ndipo hapa Imam Hussein tena akawa amebakia peke yake, vita vikaingia, akaanza kupambana mpaka Imam Hussein alayhi salam na yeye pia alipopigwa akawa ameanguka chini, mishale iko mwilini mwake, kapigwa na mawe, maji hana, akiomba maji anapigwa, mpaka aliposema Umar bin Saad, enyi wanajeshi mnasubiri nini? Nendeni mkammalize, kammalizeni. Ndipo hapa alipotoka Shimr. Shimr, huyu Shimri ambaye alikuwa hana haya, Shimri alikuwa hana uoga, Shimri aliyokubali laana ya Mwenyezi Mungu imwangukie kwa kumuua mjukuu wa Mtume, mjukuu wa Mtume, Mtume anayesema mimi nampenda. Shimri akaja akashika ndevu za Imam Hussein, akachukua kisu alichokuwa nacho au upanga alokuwa nao. Leo jamaa, nyinyi mnatazama mnaona hawa ISIS na wengineo jinsi wanapochinja watu. Haya yameanza kule kwa mjukuu wa Mtume. Shimri akashika ndevu za mjukuu wa Mtume, akaweka upanga katika shingo ya mjukuu wa Mtume. Shingo hii shingo gani? Shingo ambayo Mtume alikuwa akicheza nayo, Mtume akiibusu, Mtume akimpenda Imam Hussein, shingo ambayo Bibi Fatima akiipenda. Leo Shimri kaweka upanga katika shingo ya mjukuu wa Mtume, akaanza kuikata shingo yake. Historia inatuambia sio mara moja, karudia mara 12 mpaka alipokitenganisha kichwa cha Imam Hussein na mwili wake. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ilikuwa hakika ni msiba mkubwa. Msiba mkubwa zaidi ulikuwa wa Sayyida Zainab, dadake Imam Hussein, ambaye alikuwa amesimama mahala anamtazama mjukuu wa Mtume, kaka yake akichinjwa, anauliza hakuna mwanamme hapa wa kuweza kumnusuru Hussein? Hakuna yoyote aliyofanya cha kumnusuru Imam Hussein. Baada ya kuchinjwa, Umar bin Saad akaamua kuamrisha wanajeshi wake waliokuwa wamepanda farasi waende wakaukanyage kanyage mwili wa Imam Hussein, na ndivyo walivyofanya. Wakaja waliokuwa wamepanda farasi wakaamua kuuponda ponda mwili wa Imam Hussein alayhi salam. Maneno haya tuambiwi. Wakaukanyaga kanyaga. Imam Hussein alikuwa na mtoto wake anaitwa Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin. Imam alikuwa mgonjwa siku ya Ashura na amekaa katika hema akitazama yanayofanyika, hawezi kwenda, homa imempiga, hawezi hata kushika fimbo. Yeye huyu anasema baada ya Karbala tuliporudi Madina, ilikuwa taabu kwake. Kila akipita katika watu wanaouza nyama kwenye mabucha, anauliza muuza nyama, ewe muuza nyama, wewe ulipomchinja huyu mbuzi au ng'ombe au ngamia ulimpa maji? Mchinjaji anasema ndiyo.
Anamuuliza kwa nini? Anasema ni sunna ya Mtume, ametuambia tukichinja lazima tuwape wanyama maji. Imam Zainul Abidin akilia akisema, wallahi wamemchinja baba yangu hawakumpatia maji, na mwili wake ulipondwa pondwa tukamzika, hakuna mfupa uliokuwa umebakia sawasawa katika mwili wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si hivyo tu, bali baadaye wakawachukua wanawake waliobakia wakawafanya mateka. Kichwa cha Imam Hussein wamekiweka katika mkuki na vichwa vya wengine wakaanza kuvipeleka katika mji wa Kufa ili yapelekewe habari Ubaidillah ibn Ziyad. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka baadaye kichwa kikapelekwa Sham. Imam Hussein baada ya kukalishwa kule na wale mateka, mwisho akaja wakarudishwa, ndipo kichwa chake kikaja kikazikwa pamoja na mwili katika mji wa Karbala. Mwili wake Imam Hussein umekaa siku tatu, na miili ya masahaba waliochinjwa siku tatu bila ya kuzikwa. Na hii ilikuwa ni msiba mkubwa ambao lazima tuelezane ili tutoke na funzo. Imam Hussein alayhi salam, tunapohuzunika tukaomboleza, tukamkumbuka na tukawa tukiimba kasida za kusikitisha, ni kwa sababu tunajua majlis kama hizi ni majlisi zinazoridhiwa na Mtume na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atujalie mapenzi ya Mtume pamoja na Ahlul wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie mapenzi ya Rasulullah na Ahlul Bait wake na masahaba zake wema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ziara ya Mtume na tuwazuru maimamu wa Ahlul Bait, tumzuru na Imam Hussein Karbala. Ya Allah, tunakuomba utujalie ziara ya Imam Hussein fi dunia na shafaa yake fil akhirah. E Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ujalie mjumuiko wetu wa kheri, kila mwenye haja yake mtakabalie, kila mwenye dua yake njema ya Allah mjibie, kila mwenye matatizo muondoshee kwa baraka ya Imam Hussein. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba watoto wetu wajalie wana wa kheri. Ya Allah, tunakuomba wajalie wao na sisi tumakinike katika siratakal mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Rahimallahu man qara al-Fatiha ma'a salawat. Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Khutba nzuri ya ustadh, na tunakushukuru sana, umetufungua macho na nyoyo pia za kujua mambo yaliyotokea mengi ambayo kwamba tulikuwa hatuyajui kabla na tulikuwa hatuelezewi. Tulikuwa tukiambiwa majara baina sihabi naskutu, yale yaliyotokea baina masahaba tuyanyamaze. Yani walikuwa hawataki yazungumzwe mazungumzo haya kwa sababu yana aibu na watatoka makosa, watapatikana kuwa wako kwenye makosa na watajulikana kuwa wao ni wagandamizaji, na wao walikuwa wanafuata ule ufalme na mali na kuwa famous kama tunavyozungumza lugha ya kisasa. Sasa swala muhimu ni lile Imam Hussein aliposema hal min nasirin yansuruna, je, yuko katika sisi, yuko yoyote ambaye kwamba atakuja kutuhami, kutusaidia? Sisi twajua ya kuwa hata Qur'an imetuambia ikiwa mtu amekufa shahid, basi yule mtu hajafa, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu anaruzukiwa kama Qur'an inavyotueleza. Basi tutafanya latmia sasa ya kumuita ya Hussein ili sisi kutoa ushahidi kwake ya kuwa lau tungekuwa sisi tuko hai, basi tungekuwa tuko pamoja na yeye, na tukifanya hivyo kutakuwa na ajira kubwa kabisa. Tutaongozwa na Ustadhi Yunus katika hii latmia. Tafadhali.
Muhammad wa ali Muhammad.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wanapenda kusimama itakuwa ni vizuri zaidi. Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، وفي قلوبنا حرارة لقتل الحسين. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. أضرام النار في خيام آل نبي مصطفى، أضرام النار في خيام آل نبي مصطفى، رموا الحجارة والرماح سيدي عائلة الحسين. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. قتل الحسين جائعا عاطشا عاريا، قتل الحسين جائعا عاطشا عاريا، ونساء حازنة زينب تنادي وأخاها. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. سبئنا البنات جائعات عاطشات عاريات، سبئنا البنات جائعات عاطشات عاريات، ونساء باكيات زينب تنادي وأخاها. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا ما وقع في كربلاء، ثم لا ننسى أبدا ذكرى حسين كربلاء. أبدا لا ننسى أبدا، أبدا لا ننسى أبدا ما حدث في كربلاء. محمد وآل محمد صلوات.
Alfu shukr, jazakallah. Bila kupoteza muda tutampatia mzee wetu Maalim Abdurrahman tuombe dua, na inshallah sote tuko na haja na sote tuna shida na sote tuna matatizo. Inasemekana kwamba Kwenye mahadhara kama hii dua huwa mustajabu. Basi tuombe kwa nia, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa na wafuasi wa Imam Hussein, atufufue pamoja na wafuasi wa Imam Hussein, awalani wote ambao walimfanyia dhulma Imam Hussein na wale wanaounga mkono pia. Ee Allah, tujalie tukufutie dhambi zetu, dhambi za wazee wetu, Waislamu waliotangulia, Waislamu walio hai, magharibi na mashariki ya ulimwengu. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Tabi' Allahumma bainana wa bainahum bil khairat wa tafaddal ala fuqara'i al-mu'minina wal mu'minat bil ghina wath tharwa wa ala marda al-mu'minina wal mu'minat bish-shifa'i was-sihha wa ala ahya'i al-mu'minina wal mu'minat bil lutfi wal karama wa ala amwat al-mu'minina wal mu'minat bil maghfira war rahma wa ala musafir al-mu'minina wal mu'minat bi radd ila awtanihim salimin ghanimin. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surura. Allahumma aghni kull faqir. Allahumma ashfi kull jai'. Allahumma aksur kull uryan. Allahumma aqdi dayna kull madin. Allahumma farrij an kull makrub. Allahumma rudd kull gharib. Allahumma fuk kull asir. Allahumma aslih kull fasid min umur al-muslimin. Allahumma ashfi kull marid. Allahumma sudd faqrana bighinaka. Allahumma ghayyir su'a halina bi husni halika. Allahumma qdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin at-tayyibin. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.